Karibu tena kwenye Tatu Kavu asubuhi ya leo ya tarehe 9 mwezi wa 12 2025. Mimi naitwa Rasu Sendru, lakini niko hapa na Yohana Mashauri katika siku hii ya Uhuru Day.
Na magazeti ambayo tunayo hii leo, tunalo gazeti la Wamachinga, tunalo gazeti la Zanzibar Leo pamoja na gazeti la Nipashe.
Tuko pia na Kaizari Building Material ambao wao ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya ujenzi. Wenyewe kwa zaidi ya miaka 30 wamehakikisha wakitoa huduma bora kwa jamii na kuhakikisha kwamba wanakuwa karibu zaidi kwa kutoa bidhaa zilizo original. Unaweza ukawapata kupitia nambari hizi za simu 0762771159 au 0769771165.
Moja kwa moja tuanze na gazeti la Nipashe. Habari inasema Rais anasema baki nyumbani kama huna dharura. Lakini habari nyingine inasema vurugu Oktoba 29, Waziri Mchengerwa, wagonjwa wa vifafa wanavyobeba maumivu makali yasiyoonekana. Habari hii unaipata ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Lakini taifa linahitaji kupona, sio kujeruhiwa upya. Habari hii pia unaipata ukurasa wa 6. Lakini miaka 64 ya uhuru, taifa linaendelea kulilia gavana BOT, IGP pamoja na AG mwanamke. Habari hii unaipata ukurasa wa 8 wa gazeti la Nipashe.
Katika gazeti la Zanzibar Leo, kweli na uwazi, udhalilishaji ni janga la kimataifa, Dr. Mwinyi akiwa amehimiza hivyo, ahimiza ushirikiano wa wadau, serikali kulitokomeza. Habari yote ipata katika ukurasa wa pili. Hemedi ahimiza mabadiliko sekta ya afya. Habari yote ipata pia katika ukurasa wa pili. Lakini SMT yawataka wananchi wasiokuwa na dharura kubaki nyumbani siku ya leo. Habari yote ipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili.
Upande wa gazeti la Wamachinga inasema Samia heri miaka 64 ya uhuru, lakini Simba Chawene waandamanaji fuateni sheria. Rais Samia ateta na Marekani mradi wa LNG waiva. Habari unaipata ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini TASAC TRA imefanya kazi kubwa kuboresha huduma za forodha. Habari hii pia unaipata katika ukurasa wa 13 wa gazeti la Wamachinga.
Usiingie tena hasara kwa kupata vifaa vya ujenzi ambavyo ni vibaya, ambavyo havina quality, ambavyo havina ubora ule ambao unautegemea. Kaizari Building Material wenyewe ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya ujenzi miaka 30 ambayo inawafanya kuzidi kutoa huduma bora kwa jamii. Unaweza kuwafuata sasa kupitia nambari ya simu 0762771159 au 0769771165. Wapo uwanja wa Jamhuri Dodoma. Fika hapo ili uweze kuyafahamu mengi zaidi kuhusiana na Kaizari Building Material.
Nikigeuza gazeti la Nipashe inasema Julio amrejesha Manula Stars. Kocha huyo asema ana sababu nne muhimu zinazomfanya aitwe kikosini. Lakini Morris afurahia zaidi akitoa assist Simba. Lakini Troost-Ekong afunguka ndoto zake zimepitiliza. Habari hii unaipata pia katika gazeti la Nipashe.
Moja kwa moja tukigeuzia macho yetu katika gazeti la Zanzibar Leo upande wa michezo, usiku wa Mswahili kufanyika kesho, JKU waikanyaga New Stone Town mabao 7-2, Malindi yazungumzia kichapo, lakini pia Neymar kufanyiwa upasuaji wa goti. Habari hizo zote na zaidi utazipata katika gazeti hili la Zanzibar Leo upande wa michezo.
Tukihitimisha na gazeti la Wamachinga kwenye michezo inasema Mabula ashukuru kuitwa Stars ya AFCON, lakini Mkude waingia katika anga za TRA United, lakini nyota Twiga Stars wanavyoiteka dunia. Habari hizi zote unazipata katika gazeti la Wamachinga, nami ndivyo nahitimisha hivyo.
Hayo ndiyo magazeti ya siku hii ya leo. Tunakutakia heri ya siku ya uhuru siku hii ya leo. Mimi naitwa Erasto Sendru, lakini nilikuwa hapa na Yohana Mashauri, bila kuwasahau Kaizari Building Material ambao wao ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya ujenzi. Kupitia nambari hizi unaweza ukawasiliana nao ili kupata bidhaa ambazo ni quality, ambazo zina ubora, lakini pia kupata ushauri sahihi kuhusiana na ujenzi wako. 0762771165, 0769771165. Wapo uwanja wa Jamhuri Dodoma, lakini pia unaweza ukawapigia simu ili uweze kuyafahamu mengi zaidi. Hii ni Open Online Media na tunamaliza hivyo Tatu Kavu kwa siku hii ya leo.